Pongeza. Kuna mahali si pa wazee, kuna mahali ni pa kina nani?
Kwa kina mama.
Hata kama tunaona ni kama less creatures, still bado akina mama wana nguvu ya imani kuliko sisi. Wao wakamtazama pale msalabani, akina Mariamu analia na tujitambaa twa machozi, lakini akina Petro hawapo pale. Ni pagumu. Kuna watu humu ndani muko kwenye hii ibada kwa sababu ya furaha, amani na utulivu uliopo. Kikitokea cha kuwapiga kidogo, tutahama kanisa. Kitokea cha kutuumbisha kidogo, tunazira hata kanisani hatufanyi nini? Hatuendi. Lakini leo Tomaso anasema mimi nisipoziona hiyo cha kuniambia amefufuka, Bwana we ni mambo yenu. Ndugu zangu, mstari wa 27 Tomaso anapambana na bosi mwenyewe. 26 na 27 Tomaso anapambana na mwenyewe. Baada ya siku 8, mstari wa 26, baada ya siku 8 wanafunzi walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, kasimama katikati yao akasema, amani iwe kwenu. Hiyo ilikuwa surprise ya kwanza kwa Tomaso. Mwanzoni walimwambia tumemwona Bwana, akasema no, mimi mpaka nimuone. Lakini surprisingly Yesu anaonekana akiwa chumbani na milango imefungwa, haijulikani amepita dirishani, amepita lango kuu, amepita wapi. Baada ya ufufuo mwili wake hauwezi kufungamana na hii miili ya kibinadamu. Ana uwezo wa kuingia popote kwa wakati wowote bila kuzuiwa na yeyote. Huyo ni Yesu mfufuka. Ana uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha bila wewe kunotice ya kwamba yuko moyoni na ndiye anayetenda katika maisha yako. Mstari wa 27, kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwako, usiwe asiyeamini, bali yeye anayefanya nini? Aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia na hasa Yohana haionyeshi ya kwamba Tomaso alifanya yale ambayo Yesu alimwambia. Badala yake, mstari wa 28, Tomaso akajibu, Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mengi Yesu anatenda kanisani. Kuna mambo mengi Yesu anatenda kwenye maisha tulionayo. Safari yetu ya imani ina changamoto nyingi, lakini safari yetu ya imani inahitaji ujasiri na imani ya kumtegemea Kristo aliyefufuka. Watu wa vyuoni na watheolojia wengine na wanafalsafa wengine wanajenga hoja ya kwamba Yesu hakufufuka. Wengine wanasema Yesu alizimia. Yesu alifanya nini? Alizimia. Wengine wanasema wakati wa harakati za kugombana na kumpiga na kumsumbua pale Yerusalemu, baada ya kumsulubisha Yesu walisulubisha Yusufu wa Arimathaya.
Namkumbuka Yusufu Arimathaya ndiye alibeba msalaba. Sasa kumbe kwenye zile harakati Yesu alipoona amemkabidhi Yusufu msalaba, Yesu akachikichia akaondoka. Wako wajanja wanasema hayo mambo, lakini taarifa ya ufufuo, taarifa ya kifo inamuhusu Yesu mwenyewe, wala sio Yusufu. Na huyu ndiye alifufuka. Na ndio maana mbele ya Tomaso anamwambia, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ni mimi. Ulete na mkono wako utie ubavuni mwako, usiwe asiyeamini, bali yeye aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya imani yana nguvu yake. Mambo ya imani yana changamoto zake. Lakini kwenye hii mistari michache, na hasa huu mstari wa 29, Yesu anamwambia Tomaso, wewe kwa kuwa umeniona umefanya nini? Umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize swali. Kuna watu wangapi humu ndani wanamwamini Yesu? Naomba mnipungie mikono. Wale mnaomwamini Yesu. Asante. Kuna watu wangapi wamewahi kumuona Yesu? Labda swali halikuwa vizuri. Kuna watu wangapi miongoni mwenu mmewahi kumuona Yesu?
Swali tata.
Kiswahili ni kigumu. Ushamuona? Ulikutana naye wapi? Wewe Mwinji, uwe serious. Ulikutana na Yesu mtaa gani? Yaani hapa Benaco. Na ukasalimiana naye. Ulikutana na Yesu maeneo gani wewe mwanakwaya? Ila unaimba habari za nani?
Za Yesu.
Lakini kumuona hujafanya nini? Hujamuona. Na ungetamani umuone, uwezo wa kustahimili kumuona. Una ujasiri gani? Maana ukimuona Yesu, baada ya kumuona yeye, wewe ndiye unafanya nini? Unaonekana. Unaona kila kitu kutoka kwenye wayo mpaka kwenye utosi wako. Ukimwona Kristiani ni mchungaji wetu, kijana mwenye mambo mengi, akisimama kuongea mbele yetu hapungui misamiati ya kuongea nasi. Huyo tunamuona, na tukienda kwake tunaiona familia yake, na tunamuona akiwa na kabegi ka huduma, akienda huko Benaco, akienda Kenya ile, akienda wapi. Lakini baada ya Yesu kuwa amefufuka, alibeba mwili mpya wa ufufuo. Na ndio maana naweza mmekusanyika mahali Yesu. Leo Bwana Yesu alikuwa katikati yetu. Yupo katika hali ya rohoni, lakini katika hali ya mwili huwezi kufanya nini? Wako waumini wengi wasioamini jambo hili kubwa la mageuzi ya Yesu Kristo kuvaa mwili mpya, mwili wa roho ambao anaweza kushughulika na maisha yako bila hata kukutana naye mtaani anatembea. Wakati mwingine hapa nadhani sifa zikikolea, unasikia wanakwaya Unasikia ndugu yangu ile hapa anasema tembea tembea Yesu, tembea. Lakini ukiangalia hivi unaona hata anatembea yuko wapi? Yuko wapi huyu anayetembea? Lakini unamuona ndugu anaimba kabisa, anamuona akifumba macho anamuona Bwana yuko kazini. Na ndio ile nilisema huyu nimeshamuona katika matendo yake hapa Benaco na mahali pengine, yeye anaonekana anatenda wakati wote. Na huyu ndiye amelibeba kanisa, amelibeba hili kanisa. Mimi nikiangalia historia ya Benaco tulikoanzia na tulipo sasa, ninapata tumaini kubwa la kule tunakokwenda. Tunaenda mbali kwa sababu yuko Yesu mfufuka, mtenda miujiza, anayegusa maisha na anayebadilisha maisha ya watu. Yesu ni tofauti na wanasiasa ambao tunawapigia kura kila baada ya miaka mingapi?
Mitano.
Mitano. Na kuna wakati mwingine hata kwenye hiyo miaka mitano tunaweza tukawagomea tusiwachague, tukasema tunataka wengine. Lakini huyu Yesu hapigiwi kura na yeyote. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ameshinda kifo. Hao watawala wengine tunaogopa kifo. Ukipigwa na kamalaria kidogo unatetemeka, ukipata mafua wanakupeleka China, ukipata sijui unaenda wapi. Yesu wa Nazareti anashinda kifo. Huo ndio ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mwingine tunashughulika na watu ambao ni wa muda tu, temporary. Wapo, kesho hawapo. Leo wana nguvu, kesho hawatakuwa na nini? Na nguvu. Leo ni watawala, baadaye watakuja kuwa watawaliwa. Lakini Yesu Kristo kiti chake hakuna anayeweza kukikalia. Maana ukikikalia kile kiti kinakudai mambo ambayo huyawezi wewe. Kanisa lazima limuone Yesu kuwa ndiye ushindi wetu. Katika kitabu cha Nabii Isaya, naomba tuangalie Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ile 25. Tumesoma mambo muhimu sura 25. Unaona mwandishi wa kitabu hiki anatengeneza kama utenzi, kama wimbo, kama ngonjera ya kuelezea habari ya nguvu, mamlaka na uwezo wa Mungu. Na hii ni picha ya Yesu mwenyewe. Wewe Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya namna gani? Mambo ya ajabu, mashauri ya kale, kwa uaminifu na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uaminifu na kweli, Mungu anafanya mambo yake kwa standard ya juu kabisa isiyofikiwa na wanadamu wengine. Anatenda mambo yake katika uaminifu na katika kweli. Katika kutenda kwake umefanya mji kuwa ni chungu, mji wenye boma kuwa ni magofu, jumba la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele. Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishao watakuogopa. Huyo ni Mungu anayetenda. Mungu akiwa kazini, yeye anatenda, anashusha milima yote, anashusha kiburi cha mwanadamu, anawashusha wenye nguvu, anawakweza wanyonge, analisha wanadamu, analisha viumbe wa porini, anatunza mambo yote. Huyo ni Mungu ambaye ndani yake kuna nguvu ya ushindi na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika ule mstari wa 8 hapa kwa Isaya, Unaona kuna ushindi ule tunaoongea kwamba amemeza mauti hata lini? Hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana maumivu kwenye hii jamii tunayoishi. Kuna watu wana maumivu katika ndoa zao. Kuna watu wana maumivu katika kazi, maeneo ya kazi. Kuna watu wanaonewa, wananyanyaswa. Kuna watu wananyang'anywa haki zao za msingi. Wenye nguvu, wenye fedha, matajiri wanawanyanyasa maskini. Watawala wanaumiza wanaowatawala. Lakini yeye anasema baada ya kuyameza mauti hata milele, uchovu wa rohoni, kukata tamaa kwa rohoni kutaondoka. Bwana atafuta machozi katika nyuso zao wote wanaolia machozi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na aibu ya watu wake ataiondoa. Unajua wakati mwingine kushika imani hii kunaonekana kwa watu wengine ni kitu cha ajabu sana na cha aibu sana. Ziko nchi ambazo uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuja kanisani, uhuru wa kwenda kusali haupo. Ukisimama ukasema ninamwamini Yesu, unakabiliwa na kesi ya uhaini. Ukisema mimi ni mwanakwaya, watu wanakuona ni wa ajabu. Hata leo hii kuna watu wanatushangaa sisi tunaoenda kanisani kila wakati. Wanatuona kama sisi si wastaarabu vile. Wanatuona kama ni watu tuliopitwa na nini? Hatuendi na wakati. Wanatuona ni watu tusio na shughuli. Lakini katika ulimwengu wa roho sisi ndio tunawabeba hao. Tunawaombea hata kama wao hawamo kanisani, tunaendelea kuwabeba katika sala zetu, tunaendelea kuwakabidhi kwa Mungu, tunaendelea kusema Bwana, kwa majira yako na nyakati zako watu hawa waguse. Mimi nikiona watu wanakuja kujiunga na kanisa, najua ni mchakato wa muda mrefu. Kuna mtu alishambeba huyu mtu kwenye sala kwa miaka mingi. Kila kimuona namtamani mtu huyu, namtamani aje wapi? Kanisani. Mwingine ukimwendea anakuambia Jumapili nina shughuli nyingi baba mwinjilisti, nina mambo mengi ya kufanya, nina ng'ombe zangu, nina mifugo yangu, nina duka langu, nina biashara zangu, tuna kazi za kujenga nchi. Na wakati mwingine sijui kama kuna viongozi wa serikali kwa maana ya mabalozi, kwa maana ya mwenyekiti wa vitongoji, shughuli za kesi zote wanazifanya siku ya ngapi? Ya Jumapili. Toa mwaliko kabisa, usikose wala kuchelewa. Sasa unamwambia saa 2 kamili hicho kikao cha kesi kinaanzaje? Kwa nini hizo shughuli msizifanye siku nyingine, ili Jumapili iwe ni siku ya kumwabudu nani? Mungu. Ushindi wetu unasimama kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ushindi wetu ukisimama kwa wanadamu, wanadamu wana vigezo, wanadamu wana makosa mengi. Kila kitazama naona ili jambo halijafikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Juma lililopita ambalo tumelimaliza, tunalimaliza leo. Sisi Tanzania tulikuwa na timu mbili zimeenda kucheza mpira, Simba na Yanga. Nia yao ilikuwa ni waende wafanye nini? Washinde. Yaliyowapata Simba mnajua, yaliyowapata Yanga na yenyewe mnafanya nini? Mnayajua.
Ukiangalia kwenye mitandao kuna uchafu mwingi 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 wa habari. Sasa hivi wengi tuna mgogoro na VAR, kwamba VAR imewanyima goli akina nani? Akina Yanga. Mwenye dhamana ya lile goli sio wewe uliye nje ya skrini ya TV. Mwenye dhamana ya lile goli ni nani? Ni refa. Refa anasema sio goli. Sisi tulioko kule Kaburanzwili tunasema ni nini? Ni goli. Mwenye dhamana ya kutoa ushindi ni yule aliyeko site kanisani. Mwenye dhamana ya ushindi ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu mwenyewe. Tuna wahubiri wengi sasa hivi wanatutangazia vitu vingi, wanatupa ahadi nyingi, lakini unawaona katika kueleza, wao wanajieleza na wajionyesha CV zao. Yesu Kristo anamwacha wapi? Wanamwacha pembeni. Mapicha makubwa kwenye bao, atakuwepo mhubiri international, ataponya wagonjwa, atafanya nini, lakini ukiangalia kwenye zile statement hakuna mahali Yesu mshindi anapopewa nini?
Nafasi.
Anapopewa nafasi. Na ndio maana tumeanza kusema ili kanisa hili lipige hatua, Benako ikue, mchungaji enjoy huduma yako ya uchungaji. Watu hawa lazima wahakikishe wana Bwana mwenyewe, sio yule Bwana unayemfikiria wewe. Bwana mwenyewe, bosi wa kanisa, ambaye mimi nitafika mahali nitastaafu, lakini Bwana ataendelea kuwa nani, ambaye siku moja Christian askofu akifurahi, tena huyo uhitaji gharama kubwa Christian, askofu tu akifurahi, asa mwanangu, njoo nikutume mahali pengine, uko Benako achana napo, nikupeleke mahali pengine. Sasa kama unayo imani juu ya huyu Christian na Christian ameondoka, utachemka. Lazima imani yako ijengwe kwa Yesu Kristo, ambaye atalishika hili kanisa kwa miaka na miaka, maana yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote nayasema haya, yeye ndiye mwanzo na mwisho wa nini? Wa kanisa lake. Na hili kanisa tunalijenga, tunalipiga vigae, tunaweka madoido mengi, tunafanya nini, lakini ni mradi wa nani? Sio mradi wetu, ni mradi wa Yesu mwenyewe. Na ndio maana kuna miujiza mingi inafanyika ndani ya kanisa. Unakuta tunajenga, hela inakuja tusioitazamia. Tulikuwa kwenye season iliyopita tuliwaambia kwamba tunajenga kanisa kuu pale Murugwanza. Na ile kanisa kuu tulilifanyia calculation ya kulijenga ili likamilishe, ina exceed zaidi ya miaka 7 ijayo. Na haya mambo ukiwaambia watu wanasema hii haitawezekana, maana bajeti yake ni billions on billions of money. Lakini tunasema katika Mungu fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na sisi wenyewe ni mali ya nani? Ule mradi kuna uwezekano ukaisha ndani ya muda mfupi sana, maana ni mali ya Bwana mwenyewe, na hakuna hata mmoja atakayewekwa korokoroni kama wenzetu wa upande wa pili wanavyofanya. Wenzetu michango ya Kigoma wanapeleka sungusungu, wanakagua nyumba kwa nini? Kwa nyumba na viboko juu. Lakini sisi tunasema Bwana, hii kazi ni ya kwako mwenyewe.
Ndio.
Wewe ndiye uliyeanzisha kazi hii, Kwenye mioyo ya watoto wako utende. Na ndivyo Bwana ametenda mahali hapa. Bwana ametenda na ataendelea kutenda. Yeye ana nguvu. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Huu ndio ujumbe tulio nao wakati wa Jumapili ya kwanza baada ya ufufuo. Wapo watu miongoni mwetu hawaamini katika nguvu ya ufufuo. Lakini Mkristo wa kweli lazima aamini katika nguvu ya ufufuo. Ufufuo unapotoka unafufua mambo yaliyokufa ndani yetu. Tunaweza kuwa na imani, lakini imani yetu isiwe na nguvu ya kuyafanya mambo makubwa. Tunaweza kuwa na familia za Kikristo, lakini zilishakufa zamani. Tukikutana nao tunasalimiana nao, wanatusalimia na wanatuambia tuko pamoja, lakini kumbe hatuko pamoja nao. Ziko familia nyingi, akina mama na akina baba wanatafuta namna ya kuchomoka kwenye yale maeneo, lakini walishaingia. Na mbaya sana, ndoa ya Kikristo ina mlango wa kuingia, haina mlango wa kutoka. Ukiingia umefanya nini? Yaani hapa akitokea tokea hawa wazee wachungaji na wainjilisti wakikaa nao wanasema jitahidini, muombeni Bwana awapeni uvumilivu, afanye nini. Na halafu yule aliyeko kule ndani anasema mchungaji, hayo unayoyasema na uhai ndio unalifanya kanisa liishi, ndio unaifanya jamii yetu isurvive. Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno lake na kanisa lake kwa ajili ya ujumbe huu. Yesu ndiye ushindi wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi mimi.
Makofi mengine tena mengi kwa askofu wa Mungu. Asante. Tukaribishe kwaya ya wamama tunapo.